Inawezekana dua ikawa bora kuliko ulichokiomba. Yaani furaha utakayoipata kwa kuomba dua inaweza ikawa kubwa kuliko ukipata kile ulichokitaka. Lakini mpaka mtu atakapokuwa jamaa qalbahu, ameukusanya moyo wake wakati wa kuomba dua, hakuna kinachomshughulisha isipokuwa kile anachokiomba. Kwa hiyo mtu unaachana na vitu vyote katika dunia, unaviweka pembeni, unamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, unamdhalilikia, unamnyenyekea, unamlilia. Usipomlilia Allah utakwenda kumlilia nani? Yaani wewe ukiwa huwezi kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uililie nafsi yako. Yaani ulie ni kwa sababu gani hulii? Ulie kwa sababu gani hulii? Yaani uisikitie nafsi yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa nini hulii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo namna ya kuomba dua ni mtu kukusanya moyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usishughulishwe na kitu, na dhihirisha udhalili wako. Yaani mtu usione, yaani mtu anaweza, mimi mwanaume nalia. La, kwani wewe nani mbele ya Allah? Wewe huna lolote wewe mbele ya Allah. Ni kitu gani wewe? Kwa hiyo mdhalilikie Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe sema kila kitu, Allah mimi ni dhalili, fakiri, sina lolote. Wewe huwezi kuwa bora zaidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.